Wacha wewe. Unaogopa nini? Eh? Ah, unaogopa kushenyetwa. Unaogopa kushenyetwa kidomodomo wazi huyo. Sasa ndo nataka nianze na wewe hapo. Kidomodomo, kidomodomo umbea kushenyete, kushenyete hapo. Sasa sikia hapa, ngoja niangalie namna gani nikushenyete nikuweke kwenye 18 zangu hapa. Nikushenyete nikupeleke huko kwenye 18.
Chautamu, naona ujanja wote mfukoni, huna hata cha kuzungumza, shughuli imekushuka na makeup asubuhi asubuhi.
Naona hata maneno yamekuishia, unabaki kubuna tu. Kwani wewe na wale machizi ambao wako barabarani majalalani wanaokota makopo, nawe kuna tofauti gani? Umeenda kuokota manywele huko kuona za kwako hazitoshi, inabidi uongeze.
Hivi kati ya mimi na wewe nani mwenda wazimu? Ambaye wewe unayeng'ang'ania nyumba ya watu kuwa ya kwako, mimi ambaye nimechukua hizi katani ambazo unaziita nywele za marehemu nazitumia. Kati ya mimi na wewe nani mwenda wazimu hapo Chautamu?
Unajua siku zote hakuna kichaa aliyosema yeye ni kichaa, na hakuna chizi akatangaza dunia nzima akasema mimi ni chizi. Ila tu nikwambie kweli, mimi sipendagi kubishana na watu ambao hawaelewi. Mimi nabishana na watu ambao wenye hadhi yangu, sibishani na watu ambao sio hadhi yangu.
Chautamu, acha kuongea sana kama mdomo uliutengeneza mwenyewe. Yule mgeni yule alikuwa na siku hizo mbili tu za kukaa hapa, lakini kwa matendo yenu ambayo hii nyumba mnaiona ya kwenu, usafi mnawapangia watu zamu za kufanya, sijui kudai hela za chooni mnadai nyinyi. Chautamu we, mwisho umefika, dawa yenu inachemka, bado kuinywa tu na yaani umebaki muda mchache sana, dawa mtainywa na hii nyumba mtaiona chungu. Yaani mtahama mchana kwa unaona jua la saa 6 linavyowaka hili, mtahama saa 6 mchana. Nakwambia wewe, jikung'ute na hizo makeup zako za asubuhi asubuhi, utakuja kuhama. Nimekaa hapa na kucheka.
Kama yeye kaanzisha, kaliamulia kulianzisha, basi mwambie ajiandae, na sisi tunajipanga. Safari hii sio mgeni tu, bali hata kwa wenyeji mtalia na mtajuta.
Mungu wangu haki ya Mungu, naona dawa ishaanza kuwakolea. Hii nyumba wataihama mchana kweupe. Mgeni karibu. Hii ndio nyumba ya watu walioshindikana. Najua utaitibu.
Anageuka. Toa mkono, toa mkono.
Eh?
Toa mkono. Inama. Hii watu wabaya. Yaani sasa mimi nataka nikuangalie ndugu yangu, tatizo nini?
Baba mwenye nyumba, unakosea sasa.
Sio nakosea kwa sababu hawa watu mimi nichukue huruma. Bora angekutoa busha mbele, wamekutoa wo.
Sasa baba nyumba, unajua mimi mwenyewe baharia. Yaani mimi nakuletea malalamishi kwa ajili ya mpangaji wako, alafu wewe unakuja unagusa, unataka nini?
Yaani wamekukosea. Wamekukosea kukuloga. Yaani walokuloga kakukosea, bora angekutoa busha, kakutoa kakuongeza oo baba. Hatari hiyo.
Sikia. Ndio maana nimekuletea malalamishi. Ndio maana nimekuletea kuna mpangaji ambaye amekuja kwa Shamimu pale. Mpangaji mmoja mweusi mweusi hivi. Huyo ndo kafanya yote haya. Sasa fanya sasa hivi, ufanye juu chini. Ufanye nini? Ufanye msasa sasa hivi. Fanya juu chini. Ufanye msasa, sio unaangalia tu ovyo ovyo.
Baba mwenye nyumba, unafanyaje?
Yaani mimi lengo langu niangalie.
Unatafuta nini sasa? Unakuwa kama ujielewelewi. Nishakwambia tayari wewe umeshaona mambo yameshatulia, yameshakuwa hatari hapa. Hapa penyewe ni hatari. Kuna oo ambayo iko vizuri sana huko. Iko hatari.
Sawa, mimi nitalifuatilia hilo swala.
Hata mke wangu hana kama hivi.
Kweli. Kweli baba.
Sasa sikia. Fanya mambo hayo. Mimi naenda ndani. Wewe unafuata nini sasa?
Haina shida.
Wewe na umetokea wapi asubuhi yote?
Bahati nzuri wewe si nguo. Nilikuwa nafuata wewe mwenye chumba hiki. Maana nimetoka kwa Kipele hapo, kanipa malalamiko. Tena malalamiko makubwa jamani. Nimefikia Kipele umenitoa oo.
Oh.
Tako kabisa, yani tako limejaa hili hili hili. Sasa ndo nilikuwa namfuata huyo mtu aliyekuja huko kwa Shamimu. Lakini nimekuja nikuta kufuli pale, sema ni kifupi kasema.
Na bora umeongea hivyo. Kwa sababu kwanza humu ndani yaani humu ndani tunataka tufanye sherehe na tulitaka tukuletee kadi ya mwaliko baba mwenye nyumba, baba mwenye mjengo wako. Unajua kadi hiyo ya nini ambayo tulikuwa tukualike?
Haya kliniki labda.
Ya kliniki. Itakuwa ya oo ya Kipele. Yaani humu ndani kaja mpangaji mpya ambaye anakaa humu kwa Shamimu. Upo?
Ndio maana nikafika.
Huyo mpangaji huyo usipocheza vizuri hiki kifua atakitanua kifike hapa. Upana wangu mimi. Kwa sababu mmezidi sana umalaya.
Ah we.
Yule mwenzako yule kazidi sana jeuri. Na yule pale alikuwa anatafuta nani wa kumtibu. Sasa kama alikuwa anamtafuta nani wa kumtibu, tunashukuru Mungu kashapatikana. Huyu dada ni kiboko. Unaelewa maana ya kiboko? Unaelewa maana ya kiboko Fadhausi wewe?
Akiboko fimbo.
Kiboko fimbo eh? Yule pale hapo kamtekenya tu kidogo, kamfanya nyii. Akisumbua tena anamfanya nyii. Leo mara ya ngapi? Mara ya ngapi leo? Mara ya pili. Chooni na woo.
Sasa usichokijua sio kama nimekuja kumtafuta huyo mdada nimfukuze.
Ila lengo lako ni
Mimi lengo langu ni muone kwanza yule mdada. Huyo mtu sio.
malaya tu.
Mimi nataka nimuone. Alafu nimpe hongera kwa sababu kamfanya Kipele awe na tako hili, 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 tako hili. Kwa hiyo mama mtu, ningejua na wewe angekuongeza kidogo, ningefika hata hapa mlango huu singepita.
We! Namshukuru Mungu alivyoniumba. Sina haja na cha kuongeza wala kupunguza. Umalaya wako huko, nisikilize nikwambie.
Hapo sasa ndo unakosea hapo. Hapo sasa ndo unapofeli. Tulia. Kwanza hapa nimepata kisenti. Sawa. Twende.
Hilo ndo loliacha.
Ndege to. Ndege to. Kisenti. Twende bwana na wewe.
Subiri upetipetiwe kwanza, mbona una haraka Fadhausi?
Kianza kunipeta peti. Mimi ndo unaninyongesha nyongesha mno.
Lazima mtu
Twende bwana.
endelea kufanya umalaya, watakuongeza oo.
Nani kanitolea
Toka humu ndani wewe utanikoma na kula mzima mzima. Nyie mnajanja.
Basi njoo unikule. Lakini nguo huzipati.
Mambo gani hayo bwana? Yaani wewe sasa jana nimewafanya kidogo leo. Yaani ndio kabisa hamtofanya chochote kitandani, mtakuwa mnalala kama vitoto vidogo. Na vikunja hivyo viazi vyenu mpaka mnasema yeye.
Wewe kama kweli mwanamke njoo huku uchukue nguo, lakini sikupi nguo.
Mimi nisame tu, nisame tu.
Bado hujasema.
Nguo nivae, nitoke humu ndani, nisame tu.
Bado hujasema.
Nisame tu ndugu yangu, mimi nitoke humu ndani, mimi sina shida na wewe.
Mbavu zako nakusubiri hapo. Utoke uchi kuchungulie.
Jamani nisaidie majirani, majirani mnisaidie mimi natokaje humu bafuni? Mimi niko uchi jamani. Mimi natokaje niko uchi humu ndani majirani msaada. Msaada majirani niko.
Wewe bondia tena?
Ah, sasa sio mambo hayo mwenzio kanitolea nguo zangu hapa sina cha kuvaa nilipo niko uchi.
Nani huyo alokutolea hizo nguo?
Cha utamu katoa.
Sisi tulikuaminia nyumba nzima bondia. Tukajua kama wewe unaweza kumshinda Kipele. Sasa inakuwa cha utamu anakuibia nguo kirahisi rahisi hivyo.
Sasa sio hivyo mwenzio, mimi nguo nimeziweka hapa juu nakuja kuangalia nguo zishaiuka hamna, alafu nasikia ananiambia yeye ndo ametoa atanikomesha. Mimi nisaidie nipe hizo nguo, nisaidie nije nimuonyeshe kazi. Nataka nimuonyeshe kuwa kwenye mtaa huu hawanichezei mimi.
Kuwa makini, unaingia kwenye vita zingine ambazo sisi wenzako tulishazishindwa zamani tukaamua kuachana nazo. Unakuja kuziingilia pupa pupa. Umeona matokeo yake?
Huyo mtoto mchanga mimi nitamvimbisha hivyo viatu mpaka utasema yeye. Wewe subiri, nipe hizo nguo nikuonyeshe, nipe, nisaidie, nipe hizo nguo.
Nakupa nguo. Nyumba nzima ingekuwa hamna, si ungetoka uchi au ukakaa huko huko chooni.
Wewe nisaidie ndugu yangu, nisaidie ndio nikuonyeshe ninapotoka humu ndani atanikoma huyo.
Hizi ndio nyumba za kupanga ndugu yangu, inabidi uwe makini.
Nisaidie mimi.
Haya, nguo hizi hapa. Sio unapokea pokea tu asante. Nakupa hizi nguo kwa masharti. Maana yake dawa tumeichemsha sasa, cha ajabu unakunywa wewe, inakuwaje?
Mimi nimekwambia hivi, nakuahidi kabisa utaona kama hajahama yeye. Yaani atakuja kupiga magoti nyote ataomba samahani. Wewe nipe nikuonyeshe na ichemsha nyingine hiyo ilikuwa cha mtoto. Nisaidie tu wewe nguo hizi.
Inabidi ufanye kweli, sio unakuwa unananilia tuliza mikono. Mbona unataka sana kupokea pokea hizi nguo?
Mimi na hamu nao cha utamu nje muonyeshe uchungu utakapotoka. Wewe atajifungua mzima mzima hapo. Chura atajifungua chura hapo.
Ajifungue nini? Tunataka ahame, tushamchoka yule.
Namhamisha kwa kidole kimoja wewe.
Haya, njoo muhamishe kwa kidole kimoja. Nguo za chooni tu zimekushinda. Wala kumfanya ni kipele wewe.
Wewe Kipele sijui na marehemu gani wewe? Nyanyuka mtoto nje, si unajifanya mwanamke? Nyanyuka uje nikuonyeshe. Nyanyuka wewe, utamu gani sasa? Njoo nikuonyeshe utamu ulipo.
Kwanza usinipigie kelele, mimi na mume wangu tumefariki.
Fanya haraka. Mmekufa? Marehemu akaongea lini? Njoo niwaonyeshe.
Kila akienda huko ukifika mambo huko magumu, si lazima aongee.
Tumekufa.
Mama magumu bado, wewe si unajifanya gwiji, ngoja nikupeleke na viatu. Wewe si unajifanya kama nyewe wakoloni. Na viatu vyenu napeleka tu. Napeleka. Wajinga sana. Nitakuja nitaonyesha kazi, wewe subiri.
Utajibu.
Nenda, tumeshafariki. Kama marehemu analogwa kwa mara ya pili. Shenzi wewe.
Wacha wewe. Unaogopa nini? Eh? Unaogopa kushenyetwa? Unaogopa kushenyetwa kidomodomo wazi huyo. Sasa ndo nataka nianze na wewe hapo. Kidomodomo, kidomodomo umbea kushenyete, kushenyete hapo. Sikia hapa, ngoja niangalie namna gani nikushenyete nikuweke kwenye 18 zangu hapa. Nikushenyete nikupeleke huko kwenye 18. Eh? Ah! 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 Ah!
Nimekuhifadhi hapa nikupeleke kwenye engo zangu zile zenyewe, maana mke wangu asije akajua. Asije akajua akaona mimi nakushenyeta shenyeta hapa na ana wivu. Sasa ngoja nikuweke huku. Niweke kwanza huku. Maana huku wenyewe kumesha chemka, kamesha simama tayari. Kanataka sasa. Wewe. Unanitekenya bwana, wewe tulia. Tulia wewe. Hivyo hivyo, tulia hivyo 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 hivyo.